Kaklipu kanazunguka ka Mheshimiwa Mpina, na ninayezungumza ni mimi, usiingie 18. Na kale kaklipu kamechukua ka sehemu ambako inaashiria mimi nilizungumza kwenye mchango wangu, halafu kameunganishwa kakawekwa kwenye hotuba ya Mpina. Mheshimiwa Spika, mimi kweli nililalamika sana kuhusiana na bwawa la Mwalimu Nyerere kulingana na taarifa iliyoletwa na waziri wa nishati, na mimi ni mjumbe wa kamati. Na baada ya yale majibu sikukata tamaa mheshimiwa, nilifuata utaratibu kwenda kwa mwenyekiti, na mwenyekiti na wajumbe tukakubaliana, tukakuomba kibali cha kwenda kukagua mradi. Mimi ni balozi, naweza kusema ule mradi umeenda mara mbili ya ulivyokuwa umeachwa na marehemu Magufuli. Mimi nimeenda kukagua mara nne. Kwa hiyo tusitengenezeane ajali. Na sisi kama kamati kwenye taarifa yetu, Mheshimiwa Spika, mtaisikiliza, mtaiona matatizo tuliyoyagundua sio mradi, ni wataalamu walimdanganya waziri. Sasa mimi nikisema mimi naomba nikotiwe mimi, na mtu akitaka kutumia hansadi yangu, Mheshimiwa Spika, nina haki yangu kama mbunge, nisichukuliwe kwenda kutengeneza uzuri wa mtu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mwathirika mkubwa sana wa mzee wa Mpina. Nikimwangalia Mpina na hotuba aliyoitoa, Mheshimiwa Spika, mimi basi yangu Mpina ameisizi mpaka leo inaozea kituoni, ilikutwa na samaki tatu. Hebu angalia samaki tatu. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msukuma, hebu subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, hoja iliyoko mezani ndio kanuni zetu zinavyosema. Sasa Mheshimiwa Msukuma, usitupeleke mahali ambapo kila mtu atakuwa analeta hapa hoja za mambo ambayo yametokea kati yake yeye binafsi na mtu mwingine, kwa sababu ninyi wote ni wabunge kama ulivyosema hapa. Lingekuwa hilo jambo limetokea hapa ndani, mimi ningeshughulika nalo kwa sababu kanuni zetu zina utaratibu hapa ndani. Lakini sasa ukisema hivyo, manake naye Mheshimiwa Mpina asimame aanze kukujibu, sio utaratibu wetu. Kwa hiyo jielekeze kwenye hoja iliyoko mezani. Kama kuna tofauti iliyotokea kwenye hiyo klipu ambayo haijatokea hapa ndani, huo ni utaratibu mwingine, kwa sababu kanuni zetu zitakuwa hazitupeleki huko. Twende kwenye hoja iliyoko mezani.
Message delivered. Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongea
Sasa Mheshimiwa Msukuma, ngoja, taarifa zetu rasmi za bunge lazima zikae vizuri. Futa hayo maneno yako ya message delivered.
Nafuta Mheshimiwa Spika.